Mwingine wa kukimbilia isipokuwa ni wewe Bwana Yesu Kristo. Hatuna Mungu mwingine wa kumtumikia isipokuwa wewe Bwana Yesu Kristo. Tunakuabudu mahali hapa, pokea ibada yetu Bwana Yesu Kristo. Haleluya. Sina mwingine, ninakuabudu Yesu.
Sina mwingine, ninakuabudu Yesu.
Sina mwingine, ninakuabudu Yesu.
Sina mwingine, ninakuabudu Yesu.
Sina mwingine, ninakuabudu Baba.
Sina mwingine, ninakuabudu Yesu.
Sina mwingine, nakuabudu Jehova.
Sina mwingine, ninakuabudu Yesu.
Sina Kuabudu Yesu.
Wewe unastahili Bwana, katika jina lako Yesu Kristo. Wewe unastahili kuabudiwa, Mfalme wa Wafalme. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu, Bwana wa Bwana.
Wewe Mungu ninakuabudu Yesu.
Wewe ni Mungu ambapo unaweza Jehova. Wewe ni Mungu ambapo unastahili Bwana wa Bwana. Wewe ni Mungu ambapo unayetawala nchi ya Jehova. Hakuna mwingine bila wewe Bwana ambao unaweza Bwana. Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuabudiwa.
Wewe Alfa ninakuabudu Yesu.
Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuinuliwa, Mfalme wa Wafalme. Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuabudiwa, Mtakatifu wa mahali. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu ambapo unaweza Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambapo unaweza Bwana.
Ni Omega ninakuabudu Yesu.
Wewe ni Mungu ambapo unaweza, wewe ni mwabudiwa Jehova. Wewe ni Mungu ambapo unastahili Bwana Yesu. Hakuna lingine jina ambalo unastahili Bwana. Wewe unastahili kuabudiwa Bwana, maana umeliabudu jina lako Mtakatifu Bwana. Maana wewe unastahili kuinuliwa Mfalme wa Wafalme.
Wastahili ninakuabudu Yesu.
Wewe katika jina lako Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwaminifu,
Wastahili ninakuabudu Yesu.
wewe ni Mungu ambapo unastahili kuinuliwa. Wewe unastahili kuabudiwa Jehova. Wewe tawala maisha yangu, wewe tawala maisha yangu, wewe tawala maisha yangu Bwana. Wewe unastahili,
Wastahili ninakuabudu Yesu.
wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Bwana, wewe unastahili Jehova Shammah. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu ambapo
Wastahili ninakuabudu Yesu.
wewe ni Mungu ambapo unastahili kuinuliwa, Jehova. Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuabudiwa Jehova Shammah. Wewe ni Mungu ambapo unaweza, wewe ni Alfa tena mwisho. Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuinuliwa Mfalme wa Wafalme.
Wastahili ninakuabudu Yesu.
Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuabudiwa Jehova Shammah. Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuabudiwa Mfalme wa Wafalme. Wewe unastahili kuabudiwa Bwana. Wewe ni Mungu ambapo unastahili kuabudiwa. Wewe unastahili kuinuliwa Mfalme wa Wafalme.
Wastahili ninakuabudu Yesu.
Wewe unastahili kuabudiwa Bwana. Katika jina lako Yesu Kristo, wewe ni Mungu ambapo unastahili kuinuliwa Mfalme.
Tunakuabudu mahali hapa Bwana Yesu. Pokea ibada yetu Bwana, kwa kuwa wewe ndiye unastahili ibada. Wewe ndiye muumba, wewe ni Mungu mkuu sana Bwana Yesu Kristo. Ulikuja ulimwenguni na wale wanadamu hawakukutambua Bwana. Hata leo hii wapo ambao hawakujui ya kwamba wewe ndiye muumba wao. Bwana Yesu, sisi tumekutambua, tunakuabudu mahali hapa. Pokea ibada yetu Bwana, pokea ibada yetu Bwana Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu sana, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Baba, wewe ndiye Mungu, wewe ndiye muumba ulimwengu, wewe ndiye muumba mbingu. Wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu, ni wewe Bwana Yesu Kristo, ni wewe Bwana Yesu Kristo, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Mungu wetu.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe mwenye huruma.
Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe Bwana Yesu Kristo, hakuna mwingine zaidi yako Bwana. Wewe ni Alfa, wewe ndiye Omega, wewe ndiye Mungu mkuu, wewe ndiye Baba, wewe ndiye uliyekuwepo, uliyepo na utakayekuja. Bwana Yesu Kristo, viumbe vyote vinakutukuza wewe, viumbe vyote vinakutukuza wewe Masia, viumbe vyote vinakutukuza Bwana. Mbingu zinakutukuza wewe Bwana, nyota zinakutukuza wewe Bwana, hata sisi mahali hapa tunakutukuza wewe Bwana Yesu Kristo. Tunasema hatuna mwingine isipokuwa wewe Bwana. Viumbe vyote vinakutukuza Bwana Yesu Kristo. Haleluya!
Amen.
Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia.
Viumbe vyote vinakutukuza wewe Mesia.
Tunakuabudu mahali hapa, tunakutukuza mahali hapa, tunakuhimidi mahali hapa, tunakuinua mahali hapa. Wewe wastahili Bwana Yesu, wewe unastahili Bwana Yesu, wewe unastahili Bwana Yesu. Haleluya, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni. Haleluya.
Ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni, ni lugha ya mbinguni.
Hallelujah is a heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly hallelujah.
Is a heavenly language,
Is a heavenly language, is a heavenly language.
Is a heavenly
Hallelujah.
Is a heavenly language,
Is a heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly hallelujah.
Is a heavenly language,
Is a heavenly language, is a heavenly language, is a hallelujah.
heavenly
Is a heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly hallelujah. Heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly language, is a heavenly language. Ni wewe unastahili, ni wewe mimi nakuabudu, ni wewe unastahili, ni wewe pokea sifa.
Unastahili, ni Yesu, ninakuabudu, ni Yesu unastahili, ni Yesu, pokea sifa.
Ni Yesu unastahili, ni Yesu mimi nakuabudu, ni Yesu unastahili, ni Yesu pokea sifa.
Yesu unastahili, ni Yesu, ninakuabudu, ni Yesu unastahili, ni Yesu, pokea sifa.
Ni Yesu unastahili, ni Yesu mimi nakuabudu, ni Yesu Sina mwingine, ninakuabudu niko. Sina mwingine, ninakuabudu Yahweh. Wewe mwanzo, ninakuabudu Yesu. Na Omega, ninakuabudu Yesu. Unastahili Bwana Yesu Kristo, unastahili ibada, unastahili Bwana Yesu Kristo. Wewe ndiye Mungu, tunakuabudu mahali hapa. Pokea ibada yetu Bwana Yesu. Wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Asante Bwana Yesu Kristo, asante Mfalme, asante Bwana Yesu. Thank you Lord Jesus. Thank you. Thank you. Thank you Father. Thank you. Thank you. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema tena kuwepo mahali hapa. Ni wakati wa matangazo. Kanisa hili linaitwa Nyumba ya Sala kwa Mataifa Yote, na tunamshukuru Mungu kwa sababu ametuita kwa ajili ya kuhubiri utukufu wake nyakati hizi za mwisho. Na maono ya kanisa hili ni kumfikisha kila mtu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, na kila alitiaye jina la Bwana ataokolewa. Na Mungu akatuambia kila alitiaye jina la Bwana mahali hapa ataokolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna chaneli zetu mbili za YouTube, ipo Top Gospel ambayo ina mafundisho ya Kiingereza na ipo Top Gospel TV Swahili ambayo ina mafundisho ya Kiswahili. Kila jambo ambalo ulifahamu katika mambo ya kiroho, tafuta somo linahusiana na mambo hayo kwenye chaneli zetu. Yapo masomo mengi, kuna video nyingi kama 400 au zaidi ya 400. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu ametupa neema ya kufunua na kuelezea mambo mengi sana. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lipo somo ambalo ni muhimu sana kwa kila Mkristo kulijua, ambalo linaitwa Restoration of Apostolic and Prophetic Foundation. Kama Mkristo ni lazima uijue misingi ya kanisa ambayo Bwana Yesu, mitume na manabii waliiweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujui hivyo, basi leo hii kuna mambo yatakuwa yanatokea katika ulimwengu huu, utakuwa uelewi nini kinachoendelea katika kanisa, na wewe utakuwa ni mmoja wao wa watu wanaofanya mambo ya uasi kwenye kanisa bila wewe kujua, kama hujajua somo hilo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yapo mafundisho muhimu sana katika somo hilo, kila Mkristo anatakiwa asikilize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante Bwana Yesu Kristo. Ni wakati wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kama kuna jambo lolote ambalo Mungu amekutendea kwa kupitia madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote, unaweza ukaja mbele kwa ajili ya kushuhudia mambo ambayo Mungu amekutendea. Ushuhuda ujenga, ushuhuda uinua, ushuhuda ni kumwambia Mungu atende tena. Ushuhuda ni kutii agizo la Bwana Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya kuwa mwaminifu kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya afya njema, asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya uzima. Tunakurudishia sifa, utukufu na shukrani na heshima kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Wakati wa kumtolea Mungu wetu sadaka. Kama uko mahali hapa na umekuja na sadaka yako, unaweza ukainua mahali ulipo mkono wako ili tukupe bahasha kwa ajili ya kuhifadhia sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko tayari, unaweza ukasimama tusome neno la Mungu kwa ajili ya kusindikizia sadaka hizi. Kwa kumheshimu Mungu, ninaomba tusimame na ninasoma neno la Mungu la kusindikizia sadaka hizi. Tusome neno la Mungu la kusindikizia sadaka hizi. Nasoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Zaburi sura ile ya 20 kuanzia mstari wa kwanza, nami ninasoma kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabali dhabihu zako. Akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote.